Hello, ninatumaini unaendelea vyema na wakati huu ningependa nikushirikishe mambo matatu ambayo yanachangia sana watu wengi kushindwa kujua Kiingereza kwa wakati. Jambo la kwanza kabisa ni kusoma sana bila kufanya marudio. Kusoma sana bila kufanya marudio. Kuna mtu mwingine anadhani kwamba akisoma masomo mengi ndani ya muda mfupi basi atajua Kiingereza ndani ya muda mfupi, lakini si kweli. Kama unasoma tu somo baada ya somo, somo baada ya somo bila kuyarudia yale masomo mara kwa mara, utakuta umefanya kazi kubwa ya kusoma masomo mengi, lakini ni asilimia ndogo tu ya kile ulichokisoma utakuwa unakikumbuka, utaweza kukiandika, utaweza kukisoma, utaweza kukizungumza. Kwa sababu lengo la kujifunza Kiingereza sio kusoma masomo mengi. Lengo la kujifunza Kiingereza ni kupata kitu kinachoweza kukusaidia kuandika, kuzungumza na kusoma Kiingereza kwa usahihi. Kwa hiyo unachotakiwa kujikita kufanya ni kuhakikisha unaelewa vyema kile unachojifunza na unakirudia mara kwa mara mpaka kikae ndani yako uweze kukitumia wakati wowote. Kwa hiyo changamoto hii kwa wewe ambaye umepitia masomo mengi lakini hufanyi marudio, naamini unaelewa vyema kile ninachokieleza hapa, kwamba miongoni mwa yale yote ambayo umejifunza ni machache tu unayakumbuka na unaweza kuyatumia. Na hii changamoto ya watu kusoma bila kufanya marudio ndio inayosababisha watu wengi wakate tamaa ya kujifunza Kiingereza, kwa sababu anaona amesoma vitu vingi lakini hakumbuki. Kwa hiyo anakuja kusema kwamba Kiingereza ni kigumu, lakini si kweli, kwa sababu miongoni mwa udhaifu tulionao kama wanadamu ni udhaifu wa kusahau. Kwa hiyo ili kushinda kusahau, inabidi urudie kitu mara kwa mara mpaka kijengeke ndani yako, kiwe tabia, kiwe kawaida, kiwe kitu ambacho ni cha mazoea, kimezoeleka ndani yako, ndipo utaweza kuto kukisahau. Kama vile ambavyo kuna maneno ya Kiingereza au sentensi za Kiingereza, kwa sababu zinatumika mara kwa mara, umezishika na hauwezi kuzisahau kamwe. Ndivyo itakavyokuwa hata kwa vile vitu vingine ambavyo umejifunza na umevisahau. Utakapovirudia mara kwa mara, ukavitumia tena na tena katika kusoma, kuandika na kusikiliza, hautavisahau. Kwa hiyo hakikisha kwamba unasoma, lakini weka msisitizo kwenye kufanya marudio ya mara kwa mara ya kila kitu unachojifunza mpaka ukielewe vyema. Hiyo itakusaidia kupiga hatua katika kujifunza Kiingereza na utafurahia kujifunza Kiingereza kwa sababu utakuwa unaona matokeo yanayotokana na ule muda unaouwekeza katika kujifunza. Jambo lingine ambalo linafanya watu washindwe kujua Kiingereza kwa wakati na wengine hata waachane kabisa na kujifunza Kiingereza ni kuangalia zaidi changamoto za kujua Kiingereza kuliko faida za kujua Kiingereza. Kuna watu ambao kila wakati wanazungumzia tu changamoto, kwamba Kiingereza kina ugumu huu, changamoto ya kujifunza Kiingereza ni hii, lakini hawaangalii ile faida watakayoipata baada ya kujua Kiingereza. Kama vile ambavyo katika mambo mbalimbali ya maisha huwa hatujikiti zaidi kwenye changamoto zilizopo katika kufanya kitu fulani, huwa tunaangalia ni faida gani tutaipata baada ya kufanya hicho kitu. Kwa mfano, ukiangalia watu wanaojiunga katika michezo mbalimbali, huwa wanaangalia ile faida watakayoipata baada ya kumudu kufanikiwa katika mchezo fulani kuliko zile changamoto zilizopo katika kucheza mchezo husika. Kama vile tu ambavyo hata mama anapotaka kupata mtoto haangalii zile changamoto hasa zilizopo katika kupata mtoto, bali anaangalia ile faida au raha itakayopatikana baada ya kumpata mtoto. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kitafanyika na kina faida katika maisha hakitakuwa na changamoto. Ndivyo ilivyo hata katika kujifunza Kiingereza. Changamoto zipo kweli, lakini inabidi upime changamoto na faida ya kujua Kiingereza, kipi kwako ni kipaumbele. Kama Kiingereza bado si muhimu sana kwako, basi changamoto kwako zitakuwa juu kuliko ile faida ya kujua Kiingereza. Lakini kama kujua Kiingereza ni muhimu sana kwako, basi utasahau kuhusu changamoto na utaangalia ile faida unayoitazamia baada ya kujua Kiingereza. Kwa sababu kujua Kiingereza ni moja ya mambo yanayowezekana, kwa sababu watu ambao walikuwa hawajui Kiingereza na sasa wanakijua Kiingereza vema ni wengi sana, ni wengi sana. Kwa hiyo ni ushahidi kwamba kujua Kiingereza inawezekana, si kitu kisichowezekana, ni kitu kinachowezekana. Hivyo ukiamua kujifunza kwa kuangalia zile faida utakazozipata, utasahau changamoto, utajifunza na utajua kama walivyojifunza wengine nao wakajua, kwa sababu nao walipitia changamoto hizo hizo ambazo wewe unazipitia sasa. Jambo lingine ambalo ni kikwazo kwa watu wengi kujua Kiingereza ni kutumia muda mwingi kuandika, kusoma na kusikiliza lugha tofauti na Kiingereza. Yaani unakuta mtu kwa sasa anajifunza Kiingereza na anataka ajue. Mwingine unakuta anataka ajue ndani ya muda mfupi, Lakini muda wake mwingi hautumii katika Kiingereza, anautumia katika lugha nyingine. Yumkini kama ni mtu anayezungumza Kiswahili, muda wake mwingi anautumia kusikiliza Kiswahili, kuongea Kiswahili, kuandika Kiswahili. Kwa hiyo kwa namna kama hii huwezi kupiga hatua ile unayoitamani katika Kiingereza. Unapokuwa unajifunza lugha fulani, achilia mbali Kiingereza, hata kama ni lugha nyingine yoyote, hakikisha unaweka muda wako mwingi katika kuisoma, kuisikiliza, kuiandika na kuizungumza. Hapo utapiga hatua kubwa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo kama unataka upige hatua inayoonekana, hatua inayoeleweka katika Kiingereza ndani ya muda mfupi kama ambavyo unatamani, basi hakikisha kwamba muda wako mwingi unasoma, unasikiliza, unaandika na unazungumza Kiingereza kwa bidii. Lakini huku pia ukijifunza na kufanya marudio ya mara kwa mara ya kila kitu unachojifunza. Na tukiongezea na ile nyingine, huku pia ukiangalia zaidi faida utakayoipata kuliko changamoto unazokutana nazo katika kujifunza Kiingereza. Ninaamini ukiyazingatia mambo haya matatu ambayo yamekuwa kikwazo kwa watu wengi au yumkini pia yamekuwa kikwazo kwako, kama utafuata kile ambacho nimeshauri hapa, basi utajiona ukianza kupiga hatua ndani ya siku chache zijazo. Utaanza kupiga hatua ile ambayo hukuipiga kabla hujayajua na kuyazingatia haya. Nikutakie wakati mwema, tuendelee kukutana katika masomo yajayo.